Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Michezo kuwa ni moja ya kichocheo cha kumjenga mtoto kijamii, kiakili, kiafya na kimwili. Katika nyakati tofauti, mkoa umekuwa ukiandaa matamasha ya michezo mbalimbali na kuwa na mashindano kati ya shule na shule, kata kwa kata na halmashauri kwa halmashauri, ambapo watu wa rika zote na jinsi zote hushirikishwa katika michezo zikiwemo ngoma na za utamaduni. Tumejiwekea utaratibu, Mheshimiwa Waziri, kwamba kila baada ya miezi mitatu sasa tunakuwa na tamasha la michezo, na hivi mwezi uliopita tulikuwa na tamasha la michezo ambayo limefana sana. Tumepanga kufanya tamasha jingine mwezi wa 12. Kwa hiyo tunadumisha sana michezo kama ambavyo pia Mheshimiwa Rais anaagiza na makamu wa Rais anaagiza, wanapotuagiza pia tufanye mazoezi kila wakati. Nafikiri ni sehemu ya michezo. Mheshimiwa Waziri, kwenye ziko sekta mbalimbali na wenzetu hapa wanajamii wamesema baadhi ya sekta, na mimi niseme kuhusu sekta ya maji tunajitahidi sana Mheshimiwa Waziri. Kwa mfano mji wetu wa Lindi leo tunawapatia maji wananchi wa Lindi mjini zaidi ya 75% wanapata maji safi na salama. Kama kuna eneo tumefanikiwa, basi halmashauri ya manispaa Lindi tumefanikiwa sana, pamoja na kwamba zinataka changamoto. Kuna mradi mmoja mathalan nitaje ambao serikali imewekeza wa maji ambao umegharimu euro milioni 11.5, takriban bilioni 30 za Tanzania. Sio hela ndogo, ni hela kubwa sana, na hii inaonyesha kwamba rais na serikali yake wanatujali sana wanalindi. Kule Kilwa kuna mradi wa Mingumbi kule ambao umegharimu takriban bilioni 3 hela za Tanzania, na mradi unafanya kazi, na maeneo mengine mengi. Wilaya ya Nachingwea mathalan, unapata maji kutoka sehemu ya mradi wa Mwindi kule Masasi, na kwa kweli na mkuu wa wilaya ya Nachingwea ni shahidi, wenzetu wa Nachingwea hasa maeneo ya mjini na maeneo mengine wanapata maji sasa kwa zaidi ya asilimia 65, na tunaendelea na jitihada hizi. Maeneo mengi ukienda Ruangwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mbunge wa kule amejitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maji, na karibu kila kijiji ukienda kina mpango wa kupatiwa maji. Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa sana. Ukienda Liwale hivyo hivyo, ukienda Lindi vijijini hivyo hivyo. Nataka niwathibitishie wanajamii kwamba serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli iko kazini katika sekta ya maji, na kwa kweli katika sekta zote tunafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, liko swala la ustawi wa jamii. Tuna miradi ambayo tunafanya kwa mikataba, hasa katika swala la hospitali. Tuna hospitali kubwa karibu 9 na vituo vya kutolea huduma za afya zaidi ya 205 katika mkoa wetu, na vyote vinaendelea kufanya kazi. Najua tunayo changamoto ya watumishi, lakini kwa mwaka huu, na naomba wenzangu watambue na kuipongeza sana serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, mwaka huu peke yake Mheshimiwa Waziri, sisi katika mkoa tumeletewa watumishi wa sekta ya afya wasiopungua 400 mwaka huu, wasiopungua 400. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa, pamoja na changamoto iliyopo, kwa sababu wastani kila wilaya, kila halmashauri imepewa watumishi wasiopungua 80. Kwa hiyo hii ni jitihada za dhati ambazo lazima tuzitambue kwamba serikali inazifanya kwa kiwango kikubwa sana. Yako masuala ya uzalishaji mali ambayo pia wananchi tunafanya vizuri Mheshimiwa Waziri. Tunalima eneo kubwa ambalo wananchi wako kazini sasa, lakini pia naomba niseme kama kuna eneo ambalo wananchi wa Lindi wanafanya vizuri Mheshimiwa Waziri, ni katika eneo la kilimo, na hususan kilimo cha zao la korosho. Na kilimo hiki kimekuwa kinatupatia mafanikio muda wote, na bei za korosho kwa miaka miwili mfululizo zimeendelea kupanda. Tulianza na shilingi 2000, lakini mwaka jana Mheshimiwa Waziri tumefika karibu shilingi 4040 kwa kilo. Mwaka huu bei zimeanza vibaya, zinayumba yumba, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kuliona hilo tayari ameshatuita sisi wakuu wa mikoa tunaolima korosho tukutane kwa dharura kesho mjini Lindi ili tuweze kulijadili swala hili. Kwa hiyo naomba mtambue serikali yetu inapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, inachukua hatua mara moja kwa maana ya kutaka kuwasaidia wakulima wetu. Mheshimiwa Waziri, uwekezaji wa maeneo ya viwanda. Tuna maeneo ya makubwa, kuwepo kwa uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara kama nilivyosema, ambayo tumekuwa tunapanda mwaka hadi mwaka. Tuna kuwepo kwa bahari na hivyo kuwa na uwezekano wa viwanda vya kusindika samaki, kuwepo kwa madini kama vile gesi, madini ya kinywa ambayo ni graphite, hivyo kuwa na uwezekano wa kuanzisha viwanda vya kuchakata madini ya gesi asilia na kuzalisha umeme pamoja na mbolea. Hivi Mpango wa kujenga kiwanda kikubwa sana cha mbolea katika halmashauri ya pale Kilwa. Kupanuka kwa kilimo cha mazao ya chakula hususan mahindi, mtama, karanga, mbaazi na muhogo pia kunatoa fursa za kuanzisha viwanda, na tayari kuna mwekezaji ambaye sasa anajenga kiwanda cha kuprocess mazao ya muhogo katika eneo la Kiwalala kule Lindi vijijini. Lakini pia kuwepo kwa misitu asili ambayo ni chanzo cha malighafi katika viwanda vya kupasua mbao na magogo. Mheshimiwa Waziri, sisi ni mkoa wa pili katika kuwa na misitu mikubwa katika nchi hii baada ya mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Waziri, ninaomba tu niseme kwamba katika sekta ya maliasili na utalii, mkoa wa Lindi una hekta karibu 429,642 za misitu ya hifadhi ya vijiji, yani Village Land Forest Reserve, katika vijiji vipatavyo 104 na ambayo imehifadhiwa na inaendelezwa na kusimamiwa kikamilifu. Pia jumla ya misitu ya vijiji 71 kwa wilaya za Lindi, Ruangwa, Kilwa, Liwale na Nachingwea imeshakabidhiwa rasmi kwa serikali za vijiji na kusimamiwa na kuendeleza kwa kushirikiana na wataalamu wa misitu kutoka wilayani. Pia misitu sita ya taifa yenye jumla ya hekta 189,417 inasimamiwa kwa usimamizi wa pamoja, yani JFM. Hifadhi ya wanyamapori. Upande wa magharibi kama nilivyosema, tuna hifadhi ya kuna pori la hifadhi ya akiba Selous ambalo katika mkoa wa Lindi kama tulivyosikia hapo awali lina ukubwa wa takriban 25% ya hifadhi zote. Kwa hiyo na sisi ni wadau muhimu sana, na ndio sababu pia wenzetu watawa wako hapa, kwa sababu wanajua pia wanawajibika kwa mkoa wetu huu wa Lindi, na kama ambavyo uliambiwa Mheshimiwa Waziri. Na naomba hili eneo niseme kidogo Mheshimiwa Waziri, uniwie radhi, najua muda wako, lakini nivitaje vitu muhimu sana ambavyo mtu anayekuja Lindi asikose walau kuviona. Ni mambo muhimu sana, na sisi tunatumia nafasi hii kuambia pia wenzetu wa Tanzania, mabalozi, ili waweze kujua. Kuna mambo ya kihistoria. Kwa mfano, tuna mlima wa Ilulu ulioko Nachingwea. Mlima huu ni wa kihistoria na unathaminiwa katika mkoa wa Lindi, na hapa ndipo palikuwa makazi ya Wamwera wakati wa safari yao ya kuingia mkoa wa Lindi baada ya kuvuka mkoa wa Ruvuma wakitokea Swaziland. Tunaambiwa hivyo kihistoria, na baadaye kutawanyika katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Lindi. Ni mlima ambao unathaminiwa sana. Lakini pili, kuna fukwe za bahari. Mheshimiwa Waziri, sisi Lindi ni miongoni mwa mikoa ambao tuna fukwe nzuri na bora sana duniani. Inawezekana watu wengi hawajui, lakini ukienda eneo la Mtoni kule Kilwa ni fukwe nzuri sana. Ukienda eneo la Kijiweni kule Lindi vijijini, fukwe nzuri sana. Lakini pia ukija pale Lindi mjini tuna fukwe nzuri sana. Tungeomba wote ambao wanakuja Lindi na hawajafika maeneo haya, basi ni vizuri wakafika maeneo hayo. Kuna kaburi la Mchilima ambaye alikuwa mtawala wa jadi wa Mtama linalotumika kwa matambiko, ambapo wananchi hukusanyika na kwenda kwenye kaburi lake na kumuomba aweze kuepushia mbali majanga bala na kadhalika. Na inaaminika kabisa kwamba wote ambao wanaenda pale kuomba kwa dhati, basi mikosi na mabara yao waondoka, basi na kufanikiwa katika shughuli zao. Lakini kuna ghala la watumwa Mchinga ambalo lilikuwa linahifadhia watumwa waliotoka sehemu za bara na kuja pwani na kuhifadhiwa mahali hapo tayari kwa kusafirishwa kwenye maeneo ya visiwa vya Unguja, Madagascar, Reunion na Union kwa ajili ya kufanya kazi kwenye mashamba ya matajiri huko. Lakini kuna kaburi la sister moja wa Kijerumani akiitwa Sister Wolbach lililoko Nyangao. Huyu alikuwa ni Mjerumani wa kike aliyekuwa mwanzilishi wa hospitali ya misheni ya Nyangao ambayo kwa sasa hospitali hiyo imeingia ubia na halmashauri ya wilaya Lindi. Mama huyu aliuawa na Waingereza wakati akitaka kukimbia wakati wa vita kuu ya pili mwaka 1945 eneo la Ngawa kuelekea Itingi, umbali wa kilomita 4 kutoka mji wa Nyangao. Mheshimiwa Waziri, kuna mti wa Nyerere. Mti huu wa Nyerere upo katika kijiji cha Ntene kilichopo kata ya Mnara, tarafa ya Rondo. Mti huu ni muhimu sana katika historia ya kwani wakati wa uhai wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere aliwahi kutembelea mti huo na umebaki kama kumbukumbu, na kila mtu anayekwenda kwenye mti huo kuchukua magome yake ikiaminika kwamba wanapata baraka. Kwa hiyo wote ambao hawajafika katika eneo hilo ni vizuri pia wakafika. Ni mti wa utalii sasa umeshageuzwa hivyo, na Mwenge wa Uhuru mwaka huu ulipita katika eneo hilo kwa kutambua na kuthamini pia jitihada za Mwalimu Nyerere Katika kuhifadhi misitu, kwa sababu huko katika mmoja ya misitu muhimu sana. Jiwe la Mzungu. Mheshimiwa Waziri, hili ni jiwe la asili kando ya bahari ya Hindi katika kijiji cha Kijiweni, ambapo pia kuna fukwe nzuri sana kama nilivyosema hapo awali. Leo katika kata ya Mbureni. Jina la Kijiweni limetokana na jiwe hilo ambalo lilikuwa pendekezo la mpaka kati ya Tanzania na Msumbiji, ambapo Mreno Vasco da Gama ambaye alitawala nchi ya Msumbiji alipigilia chuma katika jiwe hilo ikiwa ni ishara ya mpaka. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipinga jambo hilo na kusisitiza kuwa mpaka ni mto Ruvuma ambao uko kusini mwa Tanzania, na kutokana na msimamo huo wa Mwalimu Nyerere ndiyo matokeo hadi leo mpaka ni mto Ruvuma. Vinginevyo sisi nusu ya mkoa wa Lindi na Mtwara yote ingekuwa ni wananchi wa Msumbiji kama Mwalimu Nyerere asingeweza kupinga pendekezo la mkoloni Vasco da Gama wakati huo. Shangilia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ametangulia mbele hapa. Lindi oye! Eneo linalopatikana mjusi mkubwa duniani kama ulivyoambiwa kule Mheshimiwa Waziri, ambalo lipo katika kijiji cha Mnyangara, kitongoji cha Namakwia katika tarafa ya Mipingo, maarufu kwa jina la Tendegudu. Historia ya eneo hili ni muhimu sana, kwani ni eneo ambalo mabaki ya mifupa ya mjusi mkubwa duniani, yani dinosaur au dinosaur, yalipatikana na kuchimbuliwa na hatimaye kupelekwa Ujerumani kwenye jumba la makumbusho. Huko msikiti na makaburi ya Waarabu Sudi, umbali wa kilomita 12 kutoka kijiji cha Madangwa ambacho barabara kuu itokayo Mnazi Mmoja kuelekea Mtwara. Mji wa Sudi kihistoria ni wa kihistoria kwa sababu ni mji wa siku nyingi na upo kando kando ya bahari ya Hindi, na ulikaliwa na Waarabu ambao walikuwa wafanyabiashara ya watumwa, ambao kwa sasa yapo mabaki ya msikiti pamoja na makaburi ya Waarabu. Kuna eneo jingine la Vidimbuyumbu kule Liwale. Sehemu hii aliuawa Askofu Cassian Spice mwaka 1905 na mtawala wa Wangindo aliyejulikana kama kwa jina la Abdalla Mchimare. Hivi sasa eneo hilo linatumika kama sehemu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.